Tumeona baada ya sisi kunyorosha yeye hapa Ol Kalou, amekimbia Western Kenya. Leo tunaongea iko watu wa bunge huko karibu 26. Na uzuri pia hii watu yake alipea pesa mlimani, ameambia waanze kurudisha pesa yake kwa sababu hakuona ile kazi ilifanya. Hii kijana hapa anaitwa Dennis Tumbe amerudisha 14 million, lakini ingine amewacha kwa nyumba. Hao maminista ma PS wanaambiwa warudishe pesa. Sasa hata hao wananitafuta, waniambia hata wamefurahi because walikuwa wanalazimishwa kuchanga pesa. Hata hao MPs ya Ruto na maminista na ma PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku. Nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja akuje mchana, apigwe picha akionekana. Si ndio? Wakuja usiku ama mchana? Wakuja mchana. Jana karibu 7 MPs wamenitafuta. Oh, mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida. Tukubalie sisi ni watoto wako. Oh, sijui kwa ile kondoo ilipotea, sijui hata ile iko imebaki huko nje hata ndio muhimu zaidi. Sijui wanaquote mpaka Biblia. Ati akina Gacheri, akina Murango ni kondoo zako, lakini pile ile kondoo ati iko huko nje, ati hiyo ndio ya maana zaidi. Nimekubali. Hiyo kondoo ya nje ni muhimu, lakini ikuje mchana, hapana usiku. Mambo ya usiku hatutaki. Mambo ya Nicodemus hatutaki. Kama mumeamua muache kusaliti jamii, mrudi nyumbani, mkuje mchana watu wakiona. Iko PS amenipigia ati anataka ati akuje ati asimame gavana Nyeri, na ndio alikuwa anatatiza sisi Ol Kalou. Ati sasa ameona kimeumana, ati kama anaweza rudi ati akuwe gavana. Namwambia ni sawa, si ukuje mchana useme hiyo ndio Kasongo akuone. Mbona unataka kuja usiku? Eh? Iko hii watu mkuje mchana. Mlango imefunguliwa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi. Wale wote mumeona mambo imekuwa ngumu kule na mnataka kurudi nyumbani, mkuje, lakini mchana. Mambo ya usiku sitaki. Nyumbani kuanzia saa 12, Pastor Dorcas peke yake ndiye atakuwa kwa hiyo boma. Lakini during the day mfanye nini? From 6 a.m. to 6 p.m. mmekaribishwa. Lakini kuku zikienda na nyinyi muende nyumbani kwenu.
Naam, mwisho wa siku Rigathi Gachagua akaongea point ambapo ndivyo ilivyo. Nilikuwa napiga hesabu zangu hapa nikaona kwamba kama je, Rigathi Gachagua angeshindwa katika uchaguzi ule wa Ol Kalou, je, hawa wanaomtafuta kwa sasa, je, wangeweza kumfuata? Manake ndivyo watu walivyo, ukifaulu ndiposa wanakutafuta kimaendeleo ili pia wanufaishe. Rigathi Gachagua akamwambia kama mnataka usaidizi basi mje mchana hadharani, hakuna cha kuficha kitu maana ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa bado umejificha nje nje, ndio maana wana balance pande hii na pande ile, but kama ni kuamua huwezi side na pande zote, lazima iwe pande moja mwisho kupona. Ni maneno yake Rigathi Gachagua ambao pia yana make sense kusema kweli.